Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini anafuata Sonia Magogo Inatosha Molel. Alafu Dr. Haji Mponda ajiandae, daktari mwingine huyu. Tafadhali moja kwa moja endelea.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya afya. Kwanza kabisa nianze kwa kuwapa pole wale wote waliofariki kwa ugonjwa wa korona, Mwenyezi Mungu awarehemu. Lakini pili, nikishukuru chama changu cha Wananchi CUF kwa kunipa nafasi ya kuweza kushiriki kwenye bunge hili la 11. Niende moja kwa moja kwenye kuchangia, na ningeanza kwa kuomba kufahamu kupitia Wizara ya Afya. Hili janga la korona sasa hivi limekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini mpaka sasa hivi sisi hatujui status ya uwezo wa kupima wagonjwa wa korona nchini kwetu. Ukiangalia wenzetu Rwanda, wao walitoa takwimu zao kwamba wanaweza kupima watu 1000 kwa siku. Lakini sisi Tanzania, je, tuko katika status gani? Na mpango ukoje wa kuweza kupata hizi maabara za kupima walau kwa kila kanda? Kwa sababu tunaona sasa hivi hili zoezi la korona halihusishi tu wagonjwa wa korona, linahusisha hata wale ambao wamekufa lakini ni suspect wa ugonjwa huu. Kwa hiyo kupelekea hata mochwari kujaa maiti. Kwa ningeomba sana serikali iangalie uwezekano wa kuwekeza kwenye hivi vipimo ili walau kila kanda iwe na uwezo wa kupima wagonjwa hawa. Sambamba na hilo, ningependa pia kufahamu juu ya wauguzi. Wauguzi wetu sasa hivi wamekuwa ni waoga sana kiasi mpaka wanawakimbia wagonjwa. Na hii yote inatokana na uhaba wa vifaa na uhakika wa usalama wao. Je, serikali inasimama vipi katika hili? Kwa sababu hawa wauguzi, hii korona itapita lakini bado tunawahitaji. Na ukiangalia hapa tulipo tu tuna uhaba wa hawa wauguzi. Hivyo tuna kila sababu ya kulinda maisha yao ili baada ya hii korona tuendelee kuwa nao katika maeneo mbalimbali. Swala lingine ningependa kutoa ushauri kwa serikali hasa juu ya mabasi yetu haya ambayo yanakwenda mikoani. Ikibidi kama vile ambavyo tuliweza kuweka walinzi kwenye magari wakati wa mabasi yalivyokuwa yanatekwa, basi tuangalie na uwezekano wa kuhakikisha abiria wanaokuwa kwenye yale mabasi walau wanakuwa wamevaa barakoa. Kwa sababu nina mfano mdogo wa ndugu yangu ambaye alikuwa anatoka Dar es Salaam anaelekea Shinyanga. Yeye walisafiri vizuri, walipotoka Dar es Salaam walikuwa wamevaa barakoa vizuri, kwa sababu kule nasikia sasa hivi lazima mtu avae. Lakini anasema walipofika Chalinze kila mtu akaanza kutoa, yani wengi wakawa wanatoa zile barakoa. Lakini walipofika Shinyanga sasa, yeye na mwenzake, kwa sababu yeye alikuwa anakwenda kule kwa kazi za kuhubiri, wakaenda kupima. Walivyoenda kupima, yeye na mwenzake wakakutwa wote wako positive. Na kwenye gari wamesafiri muda mrefu, walikuwa wanaongea, wameshuka, wamekwenda hotelini, wamefanya vitu vingi. Kwa hiyo pale utaona ni kiasi gani haya maambukizi yanaweza kutokea pale kwenye basi kwa wale watu ambao walikuwa wanasafiri nao. Hivyo kama itawezekana kuwe na hiyo sharti kabisa kwa wale watu ambao wanasafiri kwenye mabasi wawe wanavaa barakoa, kwa sababu wanakaa muda mrefu pamoja kwenye basi. Sambamba na hilo, ningependa kuongelea kuhusu huduma za NHIF. Kwenye huduma za NHIF kuna changamoto sana. Wagonjwa wanaandikiwa dawa na daktari, lakini anapokwenda dirishani hapati zile dawa husika, hata kama zile dawa zipo. Na hii sio hospitali tu, hata kwenye pharmacy. Na mimi mwenyewe ni mfano, kuna kipindi fulani niliandikiwa dawa hospitali, ikawa haipo, nikatakiwa kwenda kuitafuta pharmacy. Nimekwenda pharmacy kama tatu hapa Dodoma, Nikaambiwa ile dawa hakuna. Nilipokwenda pharmacy ya nne nikaipata ile dawa na nikauliza, hii dawa kwa nini nimehangaika kiasi hiki? Yule mtu akaniambia, dada, nakuibia siri, lakini watu wengi wa pharmacy wakiona dawa ni expensive na unakuja kwa malipo ya NHIF wanakuwa wanaficha zile dawa, wanakuambia hakuna. Kwa hiyo hilo tatizo lipo, nikuombe Mheshimiwa Waziri uliangalie kwa umakini. Lakini pia kuna zoezi la uhakiki wa watoto waliozidi miaka 18. Hili zoezi Mheshimiwa Spika, kwa kipindi hiki sidhani kama itakuwa ni busara. Ningeomba sana ili zoezi NHIF walisogeze walau ili wimbi la corona lipite, kwa sababu hata kama unahitaji maelezo fulani kutoka shule, shule zenyewe sasa hivi zimefungwa. Yule mzazi anapata wapi yale maelezo ili kuja kuthibitisha kama yule mtoto wake bado ni mwanafunzi? Nimalizie kwa changamoto ambazo tunazo katika hospitali yetu ya wilaya ya Handeni. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana na nimerudia hili mara nyingi. Hospitali yetu ya wilaya ya Handeni ina mzigo mkubwa wa wilaya ya Kilindi na wilaya na sehemu ya wilaya ya Manyara. Lakini tuna madaktari watano tu, tuna uhaba wa madaktari zaidi ya 20 na hakuna kabisa daktari wa meno pale hospitalini. Sambamba na hilo, x-ray ni mbovu, yani inaharibika mara kwa mara kwa sababu ile x-ray ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo hata picha zake zinakuwa hazina ubora.
Asante sana Mheshimiwa Sonia, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Unasema umetafuta dawa kwenye pharmacy ikawa haipatikani. Sasa hivi ukienda sokoni, huu mchapo tu, lakini ukataka kununua limau 5, tangawizi 5, unahesabiwa mhujumu uchumi kwa sababu unataka kumalizia wenzako, manake bidhaa hizi zimekuwa adimu sana. Mheshimiwa Dr. Haji Mponda atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Mgaya.
Nakushukuru kwa nafasi na mimi nichangie wizara hii muhimu na hasa kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa huu wa corona. Mheshimiwa Spika, kama kawaida tunaomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ametujalia wingi wa afya pamoja na changamoto. Lakini vile vile pole Mheshimiwa Spika, wananchi wa mkoa wa Morogoro na wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa kupoteza wabunge wenzetu wawili, Mheshimiwa Gertrude Rwakatare na Mheshimiwa Ndassa. Mheshimiwa Spika, mchango wangu nitajikita zaidi kwenye ugonjwa wa corona. Na naomba nianze dhahiri kabisa kwa kuunga mkono jitihada za serikali na mikakati ambayo wanafanya kupambana na ugonjwa wa corona. Hapa tuleti bla bla kwamba jitihada hizi na mikakati hizi zina basis za kisayansi. Jitihada hizi zinaongozwa miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Wananchi, ndugu zetu sisi wanasiasa, tusiache kuwapotosha watu, tuwashauri, ndio kazi yetu sisi leo. Sasa mojawapo ambayo kitu cha kuambia, tuwape nguvu serikali kwa mikakati ambayo wanakwenda nayo. Huu ugonjwa, bahati njema, mchango wangu utajikita zaidi na epidemiolojia ya ugonjwa wenyewe na hali halisi, kwamba ugonjwa huu wale 100 watakaoambukizwa na virusi vya corona, 80 watatembea, watakuwa na hali ya kawaida, wala hawatafika hospitali. Kwa hiyo tusianze kutishana sana mpaka watu wachanganyikiwe. 20% ndio watafika hospitali. Maanake katika watu 120 ndio watakwenda hospitali. Ndio hizo changamoto tunatakiwa tuwaeleze serikali, ndio michango yetu namna gani serikali wanakaribiana na hizo changamoto kipindi hiki. Na bahati njema ni kwamba huu ni mlipuko tu, baada ya muda na mikakati ya wanasayansi utakuja kutoweka kama magonjwa mengine duniani yalivyojitokeza. Mheshimiwa Spika, watu wamezungumzia hapa swala la kujifungia. Serikali wameliona hili na wataalamu wameliangalia kwa mapana zaidi. Ni kweli inafanya kazi, lakini kwa mazingira gani na changamoto zingine? Na ndio maana baadhi ya nchi wameanza kutekeleza huu utaratibu wa kujifungia, wameshindwa, wameacha, wameanza kufungua. Nchi zingine ziko Ulaya. Sasa hivi Ulaya mataifa mengi wameshaanza kuruhusu wafanyakazi wafungue viwanda Na sekta ya ujenzi wanarudi makazini. Ukienda Hispania sasa hivi wameanza kuruhusu watoto wanaenda shuleni. New Zealand tayari watu wanaruhusiwa kwenda shopping. Haya ni mambo, kwa nini umefanya? Wameona mikakati kama huo ni mgumu kutekelezeka kwa mazingira rahisi. Mikakati yetu ndio tunaelezea sasa. Mikakati yetu tunakwenda tunaeleza wataalamu wetu, wanaeleza yale yale wataalamu wetu kwamba tufuate yale tunaelekeza. Kama tunayafuatilia yale, tunaweza tukatokomeza ugonjwa huu kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi ushauri wangu katika hilo ambayo utaenda na shauri na vile vile naipongeza serikali sana, naona commitment ipo. Changamoto nyingi wanazungumzia hapa ni swala la fedha. Serikali tayari wametenga mafungu ya kuweza kuhudumia hiyo tatizo la corona, na serikali tumeona dhamira ya mheshimiwa ya rais yuko committed, amefuta sherehe za sikukuu hizi na amesema zile fedha zielekezwe kwenye wizara. Sasa ushauri wangu kwa serikali, zile fedha zimeingia kwenye wizara ziteremke ziende kwenye halmashauri. Huko sasa ndio zitaweza kufanya kazi za kuweza kukabiliana na huo ugonjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye fedha kuna changamoto hii hali halisi ya utekelezaji kwamba mfumo wetu wa fedha wa TEHAMA kwenye halmashauri na mafungo yaliyopo utakuwa na changamoto, wakati mwingine itashindwa kufanya kazi. Kwa niombe sasa Wizara ya Afya washirikiane na TAMISEMI waone namna gani wanaweza katatua huo mfumo ili ufanye kazi. Kwa mfano kwamba mpaka sasa hivi kwamba ili janga la corona bajeti yake kwenye halmashauri inaonyesha kwamba watatumia kwenye sekta ya afya, tayari wana kikwazo pale, lakini hela ziko makao makuu, hela ziko na Wizara ya Afya. Sasa kama watapeleka kule, kama hawatarekebisha huo mfumo wa TEHAMA, hiyo kazi itashindwa kufanyika. Mheshimiwa Spika. La pili, niwapongeze serikali kwenye swala la vifaa maalum protective gear. Serikali wameshakwenda in advance, pamoja na kuagiza vifaa hivyo toka nje, lakini serikali wameanza kwa kutumia hospitali ya Muhimbili, wanatengeneza magauni maalum ya kuwakinga hawa wafanyakazi katika kukabiliana na corona. Magauni haya yale ambayo ukiagiza nje yanafika 300,000, lakini kwa kutengeneza Muhimbili magauni haya yanapatikana kwa shilingi 50,000 na yana ubora kama kawaida yale ya nje. Kwa hiyo serikali ni iwapongeze kwa hiyo kazi ambayo tayari imeianza, tunaona ndio mkakati namna gani tunasaidia wafanyakazi.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.